E bana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it. Like nobody's business. E bana, it's another day, it's another time. Kwenye B Trending, na leo tumepata nafasi ya kumtembelea moja ya stylist anayefanya vizuri sana kwenye game hapa Bongo, ELLY FIRE. Tutapiga naye story kutokana na idea zake ambazo amekuja nazo kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Amekuja na idea yake ya bango langu. Yeah. Tutapiga naye story, atatuelezea idea nzima na kila kilichotokea kwenye hiyo idea nzima ya bango langu. Bana ELLY FIRE, mambo vipi mzee?
Yo, what's up? Nakwaje?
Kama kawa mzee wangu.
Yeah, cool man. Kama kaa.
Yeah, naona umepoa sana, nini kinyamwezi?
I'm a stylist. Kila sehemu ambayo naenda lazima niwe na muonekano wangu. Kwa hiyo siwezi lose.
Yeah, kwa sababu hata sehemu pia ulionikaribisha hapa ni sehemu moja hivi ambayo ni ya kizazi sana mzee wangu. Hongera kwanza kwa sehemu nzuri kama hii.
Yeah, unajua mimi ni stylist. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na sehemu ambayo naweza kufanya kila kitu ambacho kinahusiana na msanii, picha, video. So kwao nimebahatika kuwa na sehemu hii, ni sehemu kubwa sana kama ambavyo nimeonyesha. So kwao nyinyi naweza nikasema ndo watu wa kwanza wamebahatika kufanya interview na mi beach, yani kwenye kisiwa kama Miami man. You see? So kwa hiyo bonge moja la place. So kama stylist naendelea kutimiza dream yangu kwa hilo na kutengeneza idea zangu nyingi nikiwa huko. Yeah man.
E bana ELLY FIRE, umekuwa ni stylist ambaye umekuja na idea nyingi nyingi sana na umefanya na wasanii wengi. Lakini mimi nataka tuanzie kwanza kwenye biography yako ya Instagram. Unajiita Dragon. Nataka tuanze kwenye Dragon pale. Kwa nini uwe Dragon mzee wangu?
Unajua jina langu kwanza linawakilisha Dragon. Mimi naitwa ELLY FIRE. Unaelewa? Kama ulisikia hata kwenye nyimbo ya Rayvanny alisema fire warudishe shule. Yeah, my man. So kwa nini alisema fire? Kwa sababu aliwakilisha jina la ELLY FIRE. Dragon ni kiumbe ambacho kinatoa moto, unajua eh? Yeah man, yani nikishasema hivyo nadhani watu watakuwa wameelewa. Kwa hiyo na spirit hiyo. Na ukiangalia the way look yangu ilivyo kuanzia face is like dragon, na ndio maana pale unakuta kuna sura ambayo inaendana na mimi like, and dragon ana ndevu fulani hivi vilasta, unajua eh? Yeah, so kwa hiyo nimejiita dragon na maana yangu kwa sababu ninavyovifanya ni kama dragon. Yeah my man, so kwa hiyo ni jina ambalo lipo for reason.
Okay, pia kabla hatujaenda mbali kwenye biography hapo hapo Instagram, umeandika the Rolls Royce stylist in Africa. Tunamjua msanii Diamond pia alikuwaga anajiita hivyo, the Rolls Royce artist from Africa. Idea hii ya kujiita hivyo ni kutokana na Mnyamwezi Diamond au ni wewe ulimpa idea Diamond? Hem, tuanzie hapo kwanza mzee wangu.
Unajua Diamond ni moja kati ya watu ambao wamemtoa ELLY FIRE kwa 80%. Baada ya kuona Diamond kanifanya mimi nimekuwa stylist mkubwa Afrika, kufanya kazi na kina Rema, kufanya kazi na kina Joeboy, kufanya kazi na kina This World, kufanya kazi na Olakira, unajua eh? Tayari mimi ni Rolls Royce, unajua eh? Afrika. Kwa hiyo nikaona kabisa kwa nini nisichukue baadhi ya maneno ambayo brother kaandika ndo iwe memory kwangu na nisifute, na ndio maana unakuta pale kwenye DP yangu ya Instagram kuna picha ambayo nimepiga mimi na Diamond. So haiwezi futwa never kwenye maisha yangu kwa sababu ile ni memory. So nikiangalia naona kabisa kwamba kipindi hichi Diamond ni kiasi gani alikuwa ananisupport. So now nahitaji kupush vitu ninavyovifanya kama kipindi kile. So kwa nikiangalia zile picha, nikiangalia ile bio, so napata hasira. Kwa ni ideas ya bro nilipenda, nikaona niichukue kama memory kwenye maisha yangu. Yeah.
Okay, kitu kikubwa sasa ambacho ELLY FIRE leo kimetufikisha sisi kufika hapa kwako mpaka tumekutembelea ni idea ambayo umekuja nayo kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Umekuja na idea inaitwa Bango Langu. Kwanza kabla hatujaendelea ndani ya bango langu, tunataka tujue hii idea ilitokea wapi na kwa nini umekuja na idea ya bango langu?
Unajua hii idea ninayo muda mrefu sana, na hii idea nilitamani nije ni present kipindi ambacho watu wananiangalia sana. Kipindi kile nilikuwa siwezi kufanya hii idea kwa sababu na post nothing, yani unajua una post afu wanaangalia watu watano, so inakuwa it makes sense. Na nilifanya hii idea kwa sababu unajua mimi kipindi kile nilikuwa nadhulumiwa sana kwenye kazi yangu ya fashion, so nilikuwa naumia na sema nitawaambia vipi watu Kwamba mimi nadhulumiwa na watu wakajua, au nitawaambia nini watu kwamba mimi nafanya kitu fulani ili watu wajue kwamba ELLY FIRE ni stylist, amemvalisha Olakira akamvalisha nani. Unajua kama unavyojua, mtu anaye fight kidogo kidogo kufika uwaga ni kazi sana, lakini akifika amefika. Lakini mtu anayetoka pa yani yule kuendelea uwaga ni ngumu sana. So kwa hiyo hiyo idea nilikuwa ninaiwekea target nyingi sana mpaka ambapo nikasema nitakuja kuanza kufanya. So nimekwambia hapo nilikuwaga na hasira, natamani nivionyeshe vitu ninavyovifanya kwa watu, niwaambie watu ELLY FIRE anafanya kitu gani. Kwa hiyo ndo nikatengeneza idea ya bango langu, nikasema hii nitaifanya 2021, nadhani 2017 ndo nilikuwa na hii idea. So niliandika kwenye diary yangu kwamba nitafanya 2021 baada ya kuwa nimeshakamilisha baadhi ya vitu fulani. So vitu vimekamilika, nimekuja kufanya hii idea. Kwa hiyo naweza nikasema ni idea muda mrefu, na nilisema ni idea ambayo itakuwa sasa inaongea ukweli, inaweka uhalisia aidha kwa wasanii. Unajua wale wasanii ambao wanaenda wrong, yani unajua unakuta msanii baada ya kufanya mziki wake mzuri, basi kwenye mziki wake mzuri anaweka kitu kidogo ambacho kinaharibu mziki wake. So mimi cha kufanya nanyanyua bango, unajua eh? So labda kuna vitu ambavyo vinatokeaga mtaani, vinatokea mtaani kama magono haya, watu wanapata sana. Vile vitu madogo wanapenda, blaza, unajua. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vipo kwenye jamii. Kwa hiyo nilitamani bango langu lije kufanya hicho kitu, na naamini kabisa bango langu litakuja kuwa noma sana. Litakuja ku take over kwa sababu mtu yote ambaye atakuwa na tatizo atatamani ELLY FIRE amnyanyulie bango. Mtu yote mwenye biashara atatamani ELLY FIRE amnyanyulie bango. So ni idea ya muda mrefu sana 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 sana, na ililenga mazuri na kweli idea imetimia.
Okay. Bango langu, yes, na inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Nataka tuipitie hapa kidogo. Kuna moja post uliweka ukasema kama stylist, idea ya vijiko uma sio fashion, ni comedy. Kenya tunachekwa. Nataka kwanza tuanzie hapo kwenye hiyo hapo idea. Najua kuna ngoma ambayo ilishatoka ya msanii fulani ambaye ni Harmonize, na moja nguo ambayo alivaa ilikuwa inahusisha vitu ambavyo umeviandika hapa. Kama stylist kweli, kwanza hichi kitu ni ulikuwa unakimaanisha kweli? Maanake baadaye tuliona ulikuja ukamposti Michael Jackson, ukamposti pia na Harmonize. Ukasema okay, kumbe idea nzima imetokea huku. Sasa tunataka kwanza utuelezee kuhusiana na hii situation. Kwako ilikaaje?
Unajua kiukweli niko serious sana na kazi yangu. Napoona msanii analeta comedy kwenye masuala ya muziki, na ukiangalia kwenye muziki wake ana mashabiki wengi ambao wanamfuatilia, hicho kitu waga kinanikasirisha sana. So na ndo maana ya bango langu pia kama nilivyozungumzia. Unajua Harmonize mimi namkubali sana na sijaifanya naye kazi, na ni mtu ambaye nilikuwa na dream ya kuja kumvalisha. So unajua Tanzania tunapenda sana masuala ya trending, kucheka kama vile ambavyo unaona watu walikuwa wanacheka wanafurahi ile trending watu wanapenda. Lakini ukiangalia kwa nje kile kitu anakiona, huyu jamaa vipi, unajua eh? Huyu jamaa vipi, mbona kama mziki wake mzuri lakini tena tunaona vijiko nini. So kwa mimi kwa ile kitu nilitetea kama stylist kwa sababu alikuwa hakuna mtu wa kuongelea. So mimi nimefanya vitu vingi bro, nimefanya kazi na wasanii wote Tanzania. So nina experience kwenye kazi ya fashion. Kwa hiyo niliongea vile si kwa ubaya, lakini niliongea vile ili kuendelea kuweka userious kwenye kazi ya fashion, ili wasanii washindane kutafuta appearance nzuri, washindane kuvaa vitu viende viral. So ili nje wakituangalia waseme, hey, Bongo kumbe wanapoa eh? Unajua eh? Mimi stylist tu, lakini cheki vitu ninavyokula popote pale, da jua kali, lakini I don't care. So kwa sababu napenda nachokifanya, acha tu nife na joto. So sasa msanii unavaa vijiko, alo ile pale niliandika na iliwafikia watu na si kwa ubaya, na ndio maana hata Harmonize mwenyewe niliposti story aliona, atakuwa tu alicheka kwamba stylist kaongea kweli. Yeah.
Okay, tukienda kwenye nyingine hapa ulipost ukaandika Mabantu Generation na Kesha featuring Mario is a big song. Na tukaona hapa toa Mabantu ali comment akaandika da I love you bro, umeona? Nataka kujua ukaribu wako wewe na Mabantu umekaaje kwanza?
Mabantu wale ni wadogo zangu, tushafanya kazi and long time, tushashauriana kwenye games, unajua kipindi hicho kwamba tupambane, tupambane one day. Kwa hiyo ni wadogo zangu.
Yeah, napenda kwa sababu wanafanya kitu kizuri na dream yao walikuwa wanaiongea wrong time kwamba si lazima tutakuja kuteka hiki kizazi, unajua eh? Yaani kuna kizazi fulani si tunaenda kukichukua. Nikasema wadogo zangu ni bonge moja la blessing na kitu mnachoenda kukifanya tutasapotiana wherever kivyovyote vile. Yeah, tumefanya kazi like naona kama vile bonge moja la nyimbo ametoa, lazima ninyanyue bango langu kuwapa shout out kwa sababu ndo kazi yake hiyo. Yeah, my man. Kama mtu anafanya kitu kizuri una appreciate kupitia bango, kama anafanya kitu kibaya pia unaweka sawa.
Okay, umekuwa na mkali wenu mnafanya hii kitu ya tunasema bango lenu sasa. Kuna moja hapa pia uliposti ukaandika Diamond ndo msanii tajiri namba 1 Afrika. Lakini pembeni yake sasa hapa kwa mkali wenu akaandika nimeota Diamond kazaa na mke wa Mwijaku. Yes. Mwijaku inafahamika sana mitandaoni. Mwijaku anampinga sana Diamond, anakuaga kwamba anasema Diamond sio msanii tajiri na vitu kama hivyo. Lakini Diamond tunaona siku mbili tatu hizi alijaribu kuambia Forbes ukubwa wake wa utajiri na vitu kama hivi hapo. Kwanza tuanzie hapo. Idea nzima ya hili bango la ulimshirikisha mkali wenu ilikuwa imekaaje?
Unajua kama nilivyokuambia siwezi kusifia mabaya. Unajua eh? Siwezi kusifia mabaya. Mwijaku ni mtu ambaye hayuko serious na anachokifanya. Naweza nikasema anatengeneza ugali kwa njia fulani hivi ambayo anaijua yeye. So mi ni mtu serious, sitaki hata kuingia kwenye mabifu hayo, unajua mi Mnyamwezi sana. So nikiingia kwenye vitu kama hivyo watu wenyewe watashangaa, ELLY FIRE mbona noma, kwa nini tena anaanza kuongelea vitu kama hivi? Na ndio maana nikamwachia bango ashike mkali wenu, na mimi nikaongelea 2 point ambayo namjua bosi wangu Diamond kwenye masuala ya fedha yuko vipi. Unajua bro, kitu kama hicho kinaanza kuonekana kwanza kwa watu ambao wamemzunguka Diamond. So mi sio mzembe au mi mzembe? Mi sio mzembe. So na confidence appearance yangu popote pale nikidondoka watu wananiogopa, unajua. Kwanza sionekani ovyo, sehemu zenyewe nazochill ni kama hizi, yani expensive press. So kwa hiyo nikianza kubishana na mtu kama Mwijaku, kwa nini anampinga Diamond, nitakuwa na fail. So unamnyanyulia bango kama vile bango lenye najeza, naona kabisa sema mimi natafuta ugali kupitia ujamaa, nakosea namharibia. Yeah, my man, huwezi tu kumpinga mtu from nowhere, hamna mazoea, hamna nini. So Diamond ni bosi wangu. So siwezi kumdisappoint kivyovyote vile kwa sababu kanisupport. So mtu yoyote ambaye atamdisappoint Diamond, so mi lazima kwake siwezi kuongea vizuri, lazima nitaongea vibaya kwa sababu mchizi yeye kwanza hana time na mtu, yani umeona, anafanya tu mishe zake, anawatoa wasanii, unajua anafanya vitu vingi. So ana control medias, haongei. Sasa nani atakayemuongelea Diamond kama sio sisi ambao katutoa tumesimama kwa ajili yake? Yeye ana vitu vingi sasa hivi vya kufanya. Kwa hiyo unakuta mtu kama Mwijaku akiongea vitu kama hivyo, anapinga, anaonyesha kadi za nyumba nini, wakati mtu yeye hamjibu wala hafanyi chochote, inakuwa haipendezi. So kwa hiyo mtu kama mimi ELLY FIRE naweza kumjibu. Yeah, my man.
Okay, mabango ni mengi sana, mengi sana, na tukisema tukiyazungumza yote ni itakuwa kipengele kidogo.
And
Lakini tumalizie na mabango mawili hapa ambayo ni ya muhimu sana. Kuna moja umeandika uchawa ni ajira kama ajira zingine, ongea na chawa vizuri. Nyingine ukaandika H Baba bila Diamond usingemjua Harmonize. Acha ukatuuliza hapo mbele aache nini? Si hatujui sisi. Yes. Kuna lingine hapa la tatu, ngoja niweke vizuri. Hii hapa. Yes. Umeiposti leo hii. Umeandika kumuita mwanaume mwenzio dada ni dalili ya ushoga. Na kwenye hii hapa sasa ya leo kuna nyimbo imetoka. And tunajua, wewe unajua nyimbo iliyotoka mzee wangu?
yeah, my man.
Yes, imetoka nyimbo ya msanii kutoka Konde Gang, Ibra amemshirikisha Kinata MC. Anasema dada Vani, usibadilishe kucha kama dada Vani anavyofanya, si ndio? Tunataka sasa utuelaborate hapa kwa tuanze kwanza na hii ya uchawa hii.
Uchawa kiukweli, ukitaka kuzungumza vizuri na Diamond lazima kidogo muone hata Baba Levo. Lazima ukae vizuri na Baba Levo. Usipokaa vizuri na Baba Levo unafeli. Yeah. Na tunaona Shishi mwenyewe aliomba kabisa, anaomba kuwa chawa wa Mama Samia. Sasa mama angemruhusu vipi?
Lazima kidogo wasanii tungekuwa tunakimbilia kwa Shishi, oya Shishi fanya mpango, yani unajua eh? Yeah my man. Hivyo yani ukiangalia machawa wote, ukigombana na chawa huwezi kukutana na boss. Yeah, boss siku zote anakagi stress, kila kitu anamwachia chawa, afu chawa ndo anajua siri zote. Kwa hiyo watu wasidis, so wasitukane chawa, chawa, chawa bana, achana naye bana. Chawa ni ajira kama ajira zingine.
Okay, na kuhusu swala la H Baba.
H Baba kweli naye mwenyewe hajafanya vizuri. Au wote wanampinga sana Diamond, so vizuri. Yeah, so vizuri. Yani kwa mimi tu naendelea kusema kwamba sio vizuri kwa sababu H Baba mimi ni shabiki yake long time, yani long. Kwanza baba yangu alikuwa shabiki wa H Baba, yani unajua CD ile anayo ndani na kopo zote za H Baba. Alafu leo unakuja kukuta na mdisappoint mtu ambaye kaupeleka mziki Afrika, yani unajua yani for real, yani Diamond kaupeleka mziki Afrika, kaongoza soko, yani kaongeza soko la mziki Tanzania. Sasa hivi wasanii wanapata hela, wanaenda kushuti machupa nje, yani unajua hivyo, yani kama mimi ninavyopambania fashion, watu walikuwa wanavaa simple, sasa hivi watu wanavaa fresh, wanapambana yani kwamba nivae kama mtu fulani ni uwe, unajua yeah my man. Kwa hiyo H Baba naye mwenyewe hakufanya fair. Ukiangalia nini Diamond alimtoa Harmonize na H Baba sasa hivi amerudi kupitia Harmonize, so why I'm disappointed Diamond? So it's bad my man, it's not good. Yeah.
Okay, kuna hii ya leo sasa hii ambayo umeipost leo leo ambayo tumepata nafasi ya kufanya interview na wewe kuhusiana na nyimbo hii ya Ibra. Wewe unaiongeleaje kwanza hii? Na Ibra tunajua ni msanii chini ya Harmonize, ambaye Harmonize ni msanii pia aliyetolewa na Diamond, na Diamond pia na Vanny Boy ni mtu na bosi wake pia. Yes.
Kama nilivyokuambia mi siwezi kusifia mabaya, si unaelewa? Ukiangalia kwenye huo mstari, na mimi mwenyewe pia sijamtaja mtu kwenye hilo bango, sijamtaja mtu, lakini kwenye mstari ule kama yeye kamtaja Vance, basi hilo bango linamuhusu, lakini kama hajamtaja Vance basi haliwezi kumuhusu, unajua eh? Yeah, mama, ndio maana pale unakuta sijamtaja mtu. For real, mimi Ibra namkubali sana yule dogo, naye anaimba vizuri, lakini sasa kama anakuwa anafanya vitu ambavyo vinakuwa vinaleta disappointed kwenye game, akumbuke kwamba kuna maisha baada ya mziki, yani unajua eh? Kuna maisha baada ya mziki, so hawezi jua kwamba Rayvanny maybe atakuja kuwa na lebo kubwa Bongo, yani afu yeye ameanguka akamuinua, au Ibra akaja kuwa na lebo kubwa Rayvanny akaanguka akamuinua. Lakini siwezi kuzungumzia sana kwa upande wa Ibra na nizungumzie kwa upande wa Rayvanny kwa sababu tayari ashafanya vitu vikubwa. Ya, kwa hiyo kumtukana msanii kama Rayvanny ni kama unatukana mamba kabla hujavuka mto. Ah, it's no good my bro. Unajua mimi nimefika mbali na nimesuccess kwenye kazi zangu kwa sababu I respect everyone. Unajua yeye namheshimu kila mtu kwenye kari yangu. Na najiamini kwenye maisha yangu, najua kabisa kwamba I do everything na hakuna mtu ambaye anaweza kunifanya chochote kwa sababu niko kwenye serikali ambayo ina ulinzi na mimi mwenyewe nina ulinzi wangu binafsi noma sana. Unajua eh? Yeah, my man, so we live, yeah.
Yes, bana ELLY FIRE, asante sana kwa time yako nzuri. Tumeizungumzia vizuri sana bango langu na naamini watu wengi sana especially washabiki wako waliokuwa na maswali mengi watakuwa wameipata vizuri kuhusiana na bango langu. Kwa kumalizia haraka haraka, mzee wangu, labda unaweza kuna chochote cha kushare na washabiki zako kuhusiana na mambo ya fashion? Wewe ni stylist, lakini pia kuhusiana na bango langu.
Yo, kwanza niwaambie watu thanks kwa kunisupport na kuzidi kuendelea kunisupport. Wale watu ambao walikuwa hawajanijua, so ELLY FIRE ni stylist, ni mtu ambaye ashafanya kazi nyingi sana. ELLY FIRE ni mtu ambaye anahitaji bado support ya kuendelea kupush vitu ambavyo amevifanya watu waone, ili tuendelee kufanya vitu vingi zaidi, kwa sababu tuna ideas nyingi ambazo ziko ndani na tunahitaji kuzionyesha kwa watu, unajua eh? Lakini pia watu wa support bango langu na watu waache kuiga vitu wa push. Unaweza ukachukua bango langu au ukanipa ideas tukashare tukapost, lakini sio uchukue upost. Yani tayari umechukua ubunifu wa mtu ambao ukauhifadhi ndani miaka mingi sana, kwa hiyo unakuwa tena unampoteza ELLY FIRE. Yani unaweza ukakuta tu umetoa bango watu wakaona waka appreciate sana, unajua eh? Kwa sababu hizo ni idea ndogo ndogo. Mfano kama huyu dogo alikuwa anakimbia huyu wa Mbeya, niliposti mimi na mkalioni bango linasema mama yes, tunaomba sisi ambao tumeishia darasa la 7 tuweke kwenye kundi La vilema, unajua ya watu walicheka sana. Baada ya siku 2 nakuta dogo kaweka clip ile anakimbia anasema mama tunaomba sisi sijui ambao tumevaa suti. It's like mimi nika appreciate nikasema dogo kajiongeza, na niliweka kwamba unaweza ukatafsiri bango langu kwa njia yote ya clip, unajua unakimbia unafanya nini una whatever. So niliweka hiyo challenge. Kwa dogo kajiongeza katoboa hivyo, na nadhani hata dogo siku akija kufanyiwa interview ataongea real, ataongea ukweli. It's like ni idea hiyo ambayo nilikuwa naona Mkali Wenu. Kama unavyojua Mkali Wenu kwenye comedy anafuatiliwa. So hakuna mtu ambaye hamwangalii Mkali Wenu. Dogo anatokea Mbeya, ukiangalia watu wengi wa Mbeya wanamfuatilia. Na ile bango tulikuwa wote. Like ilienda hivyo, sasa hivi dogo anafanya matangazo nini. Lakini kwenye swala la ideas ambayo mtu labda anafanya tu ananyanyua bango hivi na wewe mwenyewe ukajiongeza ukanyanyua, it's no good man. Hivyo yani support ELLY FIRE, support VOG. Niwakaribishe Mikoko White House here. Kama leo usiku tunakoka moto pale, tunaota nini, unajua ni sehemu ambayo tuna meditate jua kama hivi tumefanya interview kwa afya moja noma, yani jua mpaka linazama, hatusweat nini, upepo. Yeah my man, niwakaribishe watu waje kwa sababu hapa ndo penye nguo, hapa ndo penye vinywaji, hapa ndo penye malocation, everything. Yeah, you gotta here. Tukutane location man.
Eh bana, ELLY FIRE, thanks for your time. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama BUBOrankTV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel. Tunapatikana pia kama BUBOrankTV, lakini pia ni follow kwenye Instagram account yangu napatikana kama bubo_official_tz. Usisahau pia kumfuatilia production manager wangu Director JP chini ya Creative Pixel Production. Wanatisha sana kwenye picha za mnato na video nzima ya B Trending ya siku ya leo. Tulikuwa na ELLY FIRE. Stick around, next time tutakutana. Peace out.